Wapendwa familia ya Mungu, karibuni tutafakari kwa pamoja neno la Mwenyezi Mungu leo siku ya Alhamisi, juma la 30 la mwaka. Tafakari yetu itatoka katika Mwinjili Luka sura ile ya 13 aya ya 31 hadi ya 35. Bwana wetu Yesu Kristu anapoendelea na kazi yake ya kutangaza ufalme wa Mungu, mahali fulani Mafarisayo wanamwambia, toka hapa, usifanye utume, nenda mahali pengine, kwa sababu mfalme Herode anataka kukuangamiza. Yesu Kristu kwa ujasiri haonyeshi woga, anatoa jibu kali kwa kuambia, kamwambieni yule mbweha, leo nafanya utume na kesho na hadi siku tatu nakamilisha, naendelea kuwaponya wagonjwa, kutoa pepo. Tunajifunza nini hapa ndugu zangu? Ili kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu ambalo linahubiri haki, upendo na amani, utu wema, tutakutana na upinzani mkali. Kumbe tunapaswa kuwa majasiri, na Ibilisi anaweza kuwatumia watu mbalimbali ili kusababisha kwamba utume wetu usiende vizuri. Ewe mbatizwa, kwa sakramenti hiyo unatumwa kuhubiri Injili, kumtangaza Kristu. Leo hii tunaona katika kutetea haki, kumtangaza Kristu, watu wanaweza kuletea upinzani mkali ili kukunyong'onyeza usiweze kufanikiwa. Basi ndugu zangu, tumtegemee Mwenyezi Mungu na tuwe moyo wa ujasiri kutimiza utume wetu ambao tumepewa katika sakramenti ya ubatizo, kutangaza neno la Mwenyezi Mungu, kukemea mabaya na kuhubiri haki katika ulimwengu wetu, ili basi ufalme wa Mungu uenee ulimwenguni kote na sisi tuweze kufikia wokovu na Mwenyezi Mungu atukuzwe. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.